Hatimaye msanii NANDY ameachia wimbo wake mpya kabisa unaoitwa DAH, wimbo ambao umo ndani amemshirikisha Mfalme ALIKIBA, na ALIKIBA ameua kinoma noma. Nadhani wote tunafahamu uwezo wa NANDY, lakini pia uwezo wa ALIKIBA. Kwa hiyo hiyo ngoma sio ya kuibeza hata kidogo. Lakini wakati wanaachia ngoma hiyo, tayari msanii Diamond Platnumz na HARMONIZE na wao walishatangulia kuachia ngoma zao. Diamond Platnumz aliachia ngoma ya Mapozi akiwa amemshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody, lakini pia HARMONIZE ameachia ngoma yake ya I Made It akiwa amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol, msanii kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo mwaka 2024 umeanza kwa vurumai kubwa kinoma noma kunako Bongo Flava. Kwa hiyo NANDY na ALIKIBA hawakuhofia chochote, na wao wamepeleka ngoma yao mjini. Hawakuwaza kwamba HARMONIZE na Diamond Platnumz wameachia ngoma zao wala nini, na wao pia wamepeleka ngoma yao mjini wakashindane kwenye uwanja wa vita. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Ngoma mpya ya NANDY na ALIKIBA, lakini pia ngoma za wasanii wawili waliotangulia Diamond Platnumz na HARMONIZE. Je, NANDY na ALIKIBA wataweza kutamba mbele ya Diamond Platnumz na HARMONIZE? Ngoja nikupe story kamili. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mapema kabisa kupitia page ya Instagram ya Kings Music waliposti picha ikimuonesha ALIKIBA amekaa kwenye wheelchair, yani kile kiti cha matairi ambacho wanakaaga walemavu. ALIKIBA alikuwa amekaa kwenye kile kiti alafu ameshika simu yake kama anaangalia kitu kwenye hiyo simu. Picha hiyo ilivyopostiwa hakikuandikwa chochote, lakini mashabiki wa ALIKIBA wakajua kabisa kwamba kuna new song inakuja muda wowote ule. Na kweli kesho yake tu ambayo ni leo, NANDY ameamua kutoa hizo picha zote. Picha ya kwanza akionekana ALIKIBA kama alivyokuwa kule kwenye page yake ya Kings Music, lakini picha ya pili NANDY akiwa pamoja na ALIKIBA, na ALIKIBA akiwa amevaa nguo zile zile wakiwa pamoja kijijini. Ndipo akatambulisha kwamba ngoma yao hiyo inaitwa DAH. Sio da kwamba mkoani Dar es Salaam, hapana, ile da ambayo kama mtu anasikitika fulani hivi. Kwa hiyo ngoma hiyo inaitwa DAH, na kwa sasa ipo kwenye digital platform zote za kuwekea muziki kuanzia Audiomack, Spotify, Boomplay, Apple Music, kule YouTube, kila sehemu ipo na inafanya vizuri kinoma noma. Kama unaofahamu uwezo wa ALIKIBA ni mkubwa ile mbaya, na kwenye ngoma hiyo ya DAH ameua kinoma noma, lakini pia NANDY hanaga kazi mbovu hata mara moja, na yeye ameangamiza kinoma noma, na ukizingatia huo wimbo ni wa kwake, amemshirikisha ALIKIBA humo ndani. Sasa swali ambalo watu wengi wamejiuliza kwenye mitandao ya kijamii au mjadala ambao umeanza kuzuka mitandaoni ni kwamba je, NANDY ataweza kutamba mbele ya Diamond Platnumz na HARMONIZE? Kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshaachia ngoma yake ya Mapozi, ngoma ambayo amemshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue, na ngoma hiyo kwa sasa ndio imeshika namba 1 kwenye digital platform zote za kuwekea muziki na haina mpango kabisa wa kuweza kushuka, na ni audio tu peke yake ambayo Diamond Platnumz ameiachia, video bado. Lakini pia kwa upande wa HARMONIZE, na yeye ameachia ngoma yake ya I Made It ambayo kwa sasa ipo nyuma ya ngoma ya Diamond Platnumz Mapozi. Lakini pia HARMONIZE na yeye ameachia audio peke yake, video bado kabisa hajaiachia. Kwa hiyo vita bado ni nzito kunako Bongo Flava. Hatujui kama NANDY na ALIKIBA wanaweza wakafua dafu mbele ya wasanii hao wawili ambao nimewataja, yani Diamond Platnumz na HARMONIZE. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniandikie wewe una maoni gani? Je, NANDY na ALIKIBA wanaweza kufikia moto Diamond Platnumz na HARMONIZE ama itakuwa ni ngoma ngumu kwa upande wao? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.